Kwa yule ambaye anampenda mwanamke asiyempenda. Hey bro, sister, ukimpenda mwanamke asiyekupenda, achana naye. Maana wewe ulikuwepo kabla hata mjakuwa naye kwenye mahusiano. Iweje unatamani kujiua ingalikuwa mjazaliwa naye tumbo moja? Tambua yeye ana baba yake na wewe una mama yako. Kila mtu ana familia yake. Na unaweza kuachana naye na ukampenda mwanamke mwingine tu au mwanamume mwingine. Naomba please usiwe kama mimi. Nakuomba sana. Yeah.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa NDS TV Online, kumeke kama dito kanite Ali ni mtu akele nyingi from America, na leo niko na mwigizaji kutoka kwenye movie inayoitwa School Game. Be careful kusikiliza atakachokiongea. Kumbukeni ndio yule bwana mtu ambaye analia mapenzi sana, na leo kama bahati kama zari niko naye. Kwenye makamera director Sake. Brother, mambo vipi?
Shwari.
Kama kaa.
Yeah bro.
Mimi nasemaje?
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Yes, nakuona upo maeneo fulani.
Yeah, tupo hapa tu.
Labda brother, tungetamani kujua jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Tin Father.
Yeah.
Yeah, kwa jina la kwenye movie nimetumia kama Tin.
Kama Tin.
Tin.
Ndio jina ambalo uliona linapendeza au vipi?
Unyama sana.
Unyama.
Yeah.
Na wewe ulikupa idea ya hilo jina lako la Tin?
Jina la Tin idea. Idea nimetoa mwenyewe.
Yeah.
So kama vile ambao madirector waga wanawapa wasanii jina. Director alinipa jina. Nikasema so mbaya, mimi acha nipite tu na Tin.
Tena Tin.
Yeah.
Labda brother, tungetamani kujua ilikuwaje mpaka na wewe ukashirikishwa kwenye hiyo movie.
Mi ni mwigizaji toka muda mrefu sana.
Yeah.
Toka 2019 nilikuwa mwigizaji.
Yeah.
Sa tena nilikuwa mwigizaji wake Brighton.
Yeah.
Nikawa nimeacha kwanza.
Yes.
Nimeacha, lakini mwaka jana ndo akanichukua tufanye kazi.
Yeah.
Kutokana tulitoka mbali sana mimi naye. Na ikawa ndo hivyo.
Ndio mpaka mkafikia kufanya kazi naye.
Tukafikia kufanya kazi ya school game kama mnavyoiona.
Yes.
Hata Fight for Me nimefanya Fight for Me lakini nimeonekana kipande kimoja tu.
Yeah.
Yeah, hii school game sana ndio nimetisha sana.
Umetisha kabisa kaka.
Yeah.
Na labda ilikuwaje au tungetamani kujua ulifanya kwa nafasi gani kwenye school game?
Kama karakta yangu, mtu ambaye analia mapenzi sana.
Yeah. Yeah.
Yaani mimi nimecheza kama mtu ambaye analia mapenzi nini, kupendwa kwangu ilikuwa ni changamoto, sijui tatizo ni kipara au nini. Yeah.
Na sasa hivi una nywele kaka?
Si muda sasa hivi.
Yeah.
Kama miezi.
Na labda ulipojua utacheza sehemu ya kulia mapenzi, changamoto ilikuwa changamoto gani hasa?
Katika kulilia mapenzi, changamoto, mimi sijaona changamoto yoyote.
Yeah.
Kwa sababu mimi ni mwigizaji najielewa. Na karakta zote mimi napiga.
Unapiga kabisa.
Yeah, hata kichaa mimi napiga.
Yes, kumbe unyama.
Yeah.
Unatisha sana.
Yeah.
Sasa labda kufikia kwenye kulilia mapenzi na machozi ukatoa kabisa, ulikuwa ukifikiria kitu gani mpaka ikufanye uingie na feelings au hisia?
Hapana. Mimi katika kulilia mapenzi na machozi mpaka afike kutoka.
Yeah.
Mimi huwaga na kawaida tu kutoa machozi. Hata mazoezini, yeah. Mazoezini wakisema toa machozi, mimi nakuwa wa kwanza kutoa machozi. Yaani machozi yangu huwaga karibu sana.
Yaani ukiambiwa toa machozi unatoa.
Yeah, toa machozi haiwezi kupita hata dakika moja haijafika. Mimi nakuwa tayari nimeshatoa machozi.
Then uwezekano kuhesabia sasa hivi tu nihesabiwe kwa dakika, uwezekano upo?
Uwezekano upo, ila siwezi nikatoa machozi.
Hauwezi, na ni kawaida sasa hii.
Ni kawaida ila siwezi kutoa machozi mbele ya media, hapana. Hapana.
Kwa nini sasa?
Unajua kuna mtu fulani aliniambiaga hivi.
Yeah.
Mnapokuwa katika interview, usijaribu kuigizia watu wa interview. Yaani watu waone nani katika maigizo.
Yeah.
Ya, ndio mimi siwezi nikaweza kuigiza hapa, hapana. Yaani nikitoa machozi ni kama naigiza sasa.
Kama unaigiza pale.
Ijapokuwa msanii anaigiza popote pale, ila mimi sidhani bro.
Unakujia ugumu sasa.
Inaniwia ugumu sasa.
Yes. Labda tungetamani kujua labda upo kwenye mahusiano au vipi?
Mahusiano hapana.
Au upo kabisa?
Sipo kwenye mahusiano.
Yaani tuseme upo single.
Nipo single. Yaani mimi toka nianze kuwa kwenye hii kazi. Ukiendekeza mapenzi na hii kazi, hutafanya vizuri katika hii kazi. Ndio maana mimi nimeamua ni benefit sana na kazi. Mapenzi nikamoja niyatupilie kule.
Yaani tena kwa mapenzi unaambatana na kazi ovyo.
Ya kazi. Ila sitaki mwanamke anipendee mimi kwa kazi yangu, hapana.
Na kwanzia uanze uigizaji wako kwenye movie ya School Game, ushawahi kupata wanawake wangapi wenye kujipendekeza kwako kutaka kuwa nawe kimahusiano?
Wengi sana. Hususan Marekani. Ni wengi sana. Yaani naweza kuonyesha Instagram yangu. Wanawake mpaka wananiomba namba, tunachat nao WhatsApp. Wengi sana ni wa Marekani. Wapo wengi sana. Yaani nikianza kuhesabu hapo wanaweza kufika hata 20 kama 20 hivi.
Na unajisikiaje kuwa hivyo unatafutwa, unaombwa namba, unajisikiaje wewe kama wewe?
Najisikia ni kawaida kwa sababu mimi nishaanza kuwa star. Ni kitu cha kawaida. Alafu itafikia mpaka stage sasa siongei. Yaani mtu ananitumia message wa Instagram, WhatsApp, wapi simjibu. Kutokana na level yangu ikienda inapanda.
Labda unatamani kuwa kama mwigizaji gani hapa kwetu Tanzania?
Hapa Tanzania mimi namfuatilia mwigizaji mmoja tu, Gabo Zigamba. Ila mara nyingi sifuatilii sana waigizaji hapa Tanzania. Maana waigizaji hapa Tanzania wanacheza sana makamasi. Yaani hawajui.
Hawajui kabisa.
Yeah. Mimi nafuatilia wengi sana wa Nigeria, wakina Clinton Joshua, Chidi Dike. Ndio wasanii wangu ambao nawafuatilia sana.
Sasa na kwamba huwa unapenda sana kuwekeza muda wako kuwafuatilia.
Yeah. Yaani hata hapa hivi nikishika simu mimi naangalia akina Chidi Dike, akina Clinton huko. Hususi mara nyingi movie za Korea, maana wa Korea wanatulia sana kwenye movie. Sio kama waigizaji hapo kwetu kambini. Unakuta mtu anacheza mikono anatupa tupa huko hatuoni hisia ya macho vizuri. Lakini angalia hii School Game. Ukikuta mtu anatupa tupa mikono hivi, unikamate niojiwe.
Yes. Na upo kwenye interview sasa. Ni kama nimekukamata sasa.
Kama umenikamata sasa. Yaani sasa ndio nionyeshe sasa hiki kipande cha mtu anatupa tupa mikono mpaka hisia ya macho ikashindwa kuonekana vizuri. Yeah, si hatuchezagi hivyo, ilishaga zamani sana kipindi cha Wakanumba.
Na kwenye movie ni kitu gani ambacho hujafurahishwa nacho?
Kwenye movie? Kwenye movie nimefurahishwa na kila kitu. Nimefurahishwa na kila kitu, ila mimi kuna kitu fulani kimeniumiza sana. Kimeniumiza sana. Hususi napenda niwaambie watu kuwa tu. Napenda niwaambie watu hivi. Ukiona una date na mtu asiyekupenda, achana naye. Usijiforce kulazimisha mapenzi kwa mtu asiyekupenda. Maana kuna watu wengi wanaforce sana kulazimisha mapenzi. Na ukilazimisha mapenzi, kuna mtu alifikia mpaka hatua ya kujiua kisa mapenzi. Na ndio kama kwa Linda alivyokuwa anampenda Faboy. Linda alifikia mpaka hatua kutaka kujiua. Mimi nampenda Linda, lakini Linda anampenda mtu mwingine. Anampenda Sam. Sasa hicho kitu kipo mpaka huko kwenye uhalisia. Mimi mwenyewe nishawahi kunitokeaga hiyo kitu. Nampenda mwanamke fulani, nampenda kabisa kutoka ndani ya moyo wangu. Yaani kila kitu anachotaka mimi nampa. Kushangaa naenda kutembea na mtu mwingine wa kawaida sana, ambaye hampi chochote. Tena huyu mwanaume anakuwa anamkandamiza, nipatie kitu fulani anakuwa anampa. Mimi ile kitu iliniumiza sana bro. Sana. Hadi nishaanza ongea kwa uchungu na niko kwenye interview.
Labda ndo hiyo kitu ndo imekufanya mpaka ukaweza kuigiza nafasi ya kuwa unalia mapenzi au vipi? Tufunulie tujue kidogo.
Hapana. Hapana.
Maana inauma sana.
Inauma sana bro. Yeah.
Ama kumpenda mtu ambaye hakupendi bro, hiyo ni vigumu. Na tukiangalia kwenye movie umefanya vizuri sana na mpaka kuna watu mioyo imeumia na wamejifunza kitu fulani kutoka kwako.
Yeah, ni lazima watajifunza kitu kutoka kwangu, maana sisi ni kioo cha jamii na tunafanya vitu vya kuelimisha na sio kupotosha. Ndio kama ulivyoona. Hivi vitu vipo kwenye uhalisia. Vipo mpaka unaona mimi nimecheza vile na nimecheza nikiwa naumia. Maana ni kazi yangu naipenda sana.
Yes. Labda tungetamani kujua kwenye kazi yako ya uigizaji ushawahi kufaidika vitu vingapi, vitu vikubwa sana?
Kwenye kazi yangu ya uigizaji hamna kitu kikubwa zaidi ya pesa. Yeah, nishafaidika pesa. Siwezi kusema kufaidika magari, mimi sipo mjini. Laiti ningekuwa nipo Dar es Salaam huko nini. Mashabiki zangu wananipa pesa sana.
Wakiniona wananipatia chochote. Lakini ningekuwa niko huko wa mjini nini, mashabiki zangu na eti ningekuwa napewa gari hata nyumba. Ila kwa sababu ni maisha hapa kwetu Checheni, ndio hivyo tu bro, ni pesa tu ndio nanipa.
Okay. Labda tungetamani neno moja kwa wale watu ambao wanampenda mtu ambaye ampendi, ushauri kwao sasa wa watu aina hiyo.
Ushauri wangu uko hivi. Kwa yule ambaye anampenda mwanamke asiyempenda. Hey bro, sister, ukimpenda mwanamke asiyekupenda, achana naye. Maana wewe ulikuwepo kabla hata mjakuwa naye kwenye mahusiano. Iweje unatamani kujiua ingalikuwa mjazaliwa naye tumbo moja? Tambua yeye ana baba yake na wewe una mama yako. Kila mtu ana familia yake. Na unaweza kuachana naye na ukampenda mwanamke mwingine tu au mwanaume mwingine. Naomba please usiwe kama mimi. Nakuomba sana. Yeah.
Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Ndezi TV Online. Kwenye mic ndicho kama DJ kutaka niite Ali mtu akili nyingi from America. Leo kwenye kamera director Sake. Walikuwa nami mwanzo mpaka sasa nafunga kipindi, na kama ni first time for kusubscribe na comment la kwanza kupata taarifa zetu zaidi, bila kusahau Arkam Jemniga, one way from America. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.